Klabu soka ya Polisi Tanzania imekamilisha maandalizi yake kuelekea msimu mpya wa ligi ya Championship, zamani ligi daraja la kwanza, na mashindano mengine ikiwemo kombe la shirikisho la CRDB. Mchezo wao wa kwanza wa msimu huu ni dhidi ya Mbuni FC ya Arusha, mchezo unaotarajiwa kuchezwa Septemba 22 mwaka huu katika dimba la Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi mkoani Kilimanjaro. Bila shaka ni kiu ya wadau wa soka kuona timu hiyo inarejea kunako ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kushuka misimu miwili iliyopita. Mwalimu wa klabu hiyo Benson Fabian anaeleza namna walivyojiandaa kuanza msimu mpya, huku akiwa na matumaini makubwa juu ya kuirejesha timu hiyo katika makali yake, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwasihi wadau wa soka mkoani Kilimanjaro kuungana pamoja na kuipa nguvu timu hiyo.
Sisi kama polisi nafikiri kuelekea mchezo wa Jumapili maandalizi yetu yamekamilika kwa sababu tumeanza muda mrefu kuiandaa timu na tunaona kabisa vijana wako tayari kwa ajili ya mchezo wa Jumapili kuanza yale malengo ambayo tumejiwekea msimu huu kurudi ligi kuu. Kwa hiyo kwa 100% tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kwanza na Mbuni. Kwanza ukiwa kama mwalimu lazima uwe na malengo yako. Kwezi nimetoka kwenye ligi kuu, nimekuja kwenye championship, natamani nirudi tena kwenye ligi kuu. Kwa hiyo hata ukiangalia maandalizi yetu tumeanza mapema sana. Kwa almost miezi miwili na nusu tumeanza maandalizi. Tumewatengeneza vijana, tuna vijana wengi wapya, damu changa nyingi. Ilikuwa zinanipa kidogo wasiwasi, lakini nimeenda kwenye mashindano ya majeshi, mashindano yalikuwa mazuri, magumu, lakini vijana wameweza kunipa kitu, wakaweza kuchukua ubingwa kule. Kwa hiyo utaona ni vijana ambao walitengenezwa kwenye misingi ya kupambana. Kimenipa moyo, na ukiangalia na wachezaji wengine wapo wazuri, wana experience pia, japo hawana majina, lakini kiuhalisia ni timu ambayo nafikiri itakuwa nzuri msimu huu, na Mungu akijalia inshallah tunaweza tukapata timu ya ligi kuu Moshi msimu huu. Mimi nafikiri sasa hivi mpira umekuwa na hamasa kubwa sana nje kuliko ndani. Ukiangalia mikoa mingi timu ambazo zimepanda championship, unaona kabisa kuelekea ligi kuu washabiki timu inakuwa ni yao, wanakuwa na uhitaji timu ifanye vizuri wapate timu ya ligi kuu. Lakini hata ukiangalia serikali za mikoa zinaingilia sana kati kusupport hizi timu ambazo ziko championship, kwa sababu wanajua timu ikienda ligi kuu halmashauri kuna kitu itapata kwa kuitumia hiyo timu ambayo iko ligi kuu. Kwa hiyo mimi ombi langu na ushauri wangu, hii timu ni ya polisi lakini ni ya kwao, kwa sababu polisi wamewapa mkoa Moshi timu. Imetoka, ingefaa ikae Dar es Salaam au Dodoma makao makuu, lakini timu iko Kilimanjaro. Kwa hiyo timu ni ya kwao. Kwa hiyo wadau wa mpira, washabiki, lakini na serikali pia watambue ni timu yao, inahitaji support, hamasa kubwa kutoka kwao. Mimi na imani hao vijana wakipata hamasa kiukweli kabisa wana kitu cha kutupa msimu huu. Kwa hiyo timu ni ya kwao of course. Kwa hata mazoezini wanaruhusiwa kuja, lakini niwaombe Jumapili, japo mechi ni mchana, lakini ni siku ya mapumziko, wajitokeze kwa wingi, waje watupe support. Support yao ni muhimu sana kwa sababu mechi ya kwanza nafikiri sehemu yote inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo wakija wengi, na imani vijana kuna kitu watatoa kwa ajili yao. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwenye mchezo wa Jumapili.
Je, wachezaji wako tayari kiasi gani kuipambania timu hiyo? Kasim Athumani ni nahodha msaidizi wa klabu hiyo, hapa anaeleza.
Kwa majina naitwa Kasimu Asumani, ni mchezaji wa Polisi Tanzania. Sisi kama wachezaji kwa ujumla tumejiandaa vizuri kwa ajili ya msimu huu 2024-25. Tumejiandaa, tumepokea maagizo mazuri kutoka kwa walimu kwenye pre-season yetu ambayo sasa hivi tuna takriban miezi miwili. Tuna mechi tarehe 22 siku ya Jumapili. Tumejiandaa kwa ajili ya ushindi, kwa ajili ya kuhakikisha kupambania nembo ya Polisi Tanzania iweze kurudi ligi kuu. Tekniki tuko vizuri sababu tumepata muda mrefu sana wa pre-season. Tumejiandaa vizuri. Kilichobaki tu ni kwenda kumaliza kutekeleza majukumu yetu kama wachezaji. Lakini kipande wa mazoezi, technical, kila kitu timu iko vizuri. Sisi kama wachezaji tunachohitaji support ni tunahitaji support kubwa kutoka kwa viongozi wetu kuhakikisha timu yetu tunaipambania wote kwa pamoja, pamoja na mashabiki.
Ahadi inayotoa sisi kama players, sisi tupo hapa kwa ajili ya kupambana.
Dennis Cuthbert Mushi ni mchezaji mwandamizi aliyechezea klabu hiyo tangu ikiwa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa anaeleza matumaini yake msimu huu kwa namna walivyojiandaa, huku akiwasihi wana Kilimanjaro kuisapoti timu hiyo.
Kwa majina naitwa Dennis Cuthbert Mushi, ni mchezaji wa Polisi Tanzania. Kiukweli huu ni msimu wetu mwingine wa pili kutoka tumeshuka daraja, na sio vizuri sisi tunapoendelea kukaa huku kwa sababu ya aina ya timu yetu, na ukiangalia timu ni ya taasisi, na ukiangalia pia rekodi yetu pia tulivyokuwa ligi kuu ilikuwa ni nzuri, lakini kwa bahati mbaya tulishuka. Lakini kupitia makosa ambayo tulifanya mwaka jana au maandalizi ambayo tulifanya mwaka jana tuliona haikutosha, na ndio maana hatukuweza kufanikiwa. Lakini mwaka huu mwalimu ni mpya, mwalimu ni mgeni, wachezaji ni wageni. Nadhani kuna vitu vikubwa sana vimebadilika kwenye timu, hasa morali. Pia kuna mchanganyiko mzuri wa wachezaji vijana na wengine ambao ni experience wapo. Kwa hiyo mimi nahisi mwaka huu itakuwa ni mwaka wetu wa kurudi ligi kuu kwa namna yote ile. Na tumejiandaa vizuri, tumeanza maandalizi mapema kama ulivyoona, na tunaamini kuelekea katika huu mchezo wa Mbuni, basi tunawaomba wadau wa Moshi wote na watu wa karibu waweze kutusapoti. Naamini tutaweza kushinda mechi hiyo kwa sababu kila mtu yuko tayari, na kama unavyoona kila mtu yuko tayari kwa ajili ya mapambano. Nadhani ligi imebadilika, na mwaka jana maandalizi hayakuwa mazuri sana, na pia hatukuwa tayari sana kwa sababu ndio timu imetoka kushuka. Kwa hiyo mambo mengi hayakuwa sawa. Kama unavyojua timu zikishuka mambo mengi yanakuwa ni changamoto. Lakini mwaka huu naona viongozi wamekaa, wameona ni sehemu gani ambapo tulikuwa tumekosea. Pia wameboresha benchi la ufundi ili kuhakikisha hata msimu huu basi tunarudi ligi kuu. Rai yangu mimi ni kuomba watu wa Moshi, askari wenye timu yao ambao wako kila mkoa, basi tunapokwenda huko hata huko mikoani au hapa hapa Moshi, basi watusapoti kwa namna yoyote ile, kwa sababu ni timu yao, na kama unavyojua hii ni timu ya taasisi, haipaswi kuwa huku, hii inatakiwa iwe namba moja na iwe katika ligi kubwa, ambayo ligi kubwa hapa kwetu ni NBC Championship. Kwa hiyo hatutaki kuwa huku tena katika Championship, tunatakiwa tuende kwenye Premiership. Kwa hiyo tunawahakikishia, mimi kama Dennis mchezaji wa Polisi na wenzangu, kwa pamoja tutaenda kushirikiana ili kuweza kufanikisha hii timu kurudi ligi kuu. Kwa hiyo kikubwa ni kutusapoti pale ambapo nyakati ngumu waweze kusimama na sisi, nyakati za furaha pia tuwe pamoja. Naamini safari ni ndefu, lakini tutaweza kuifanikisha pamoja.
Hawa ni baadhi ya mashabiki wa soka mjini Moshi, na hapa wanaeleza mtazamo wao juu ya Polisi Tanzania na harakati za kupandisha timu hiyo katika mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Kwa majina naitwa Merinye Ole Laimeri, natokea mtaa wa Shanty Town. Mimi ni mdau wa michezo. Kesho kutwa tarehe 22 Jumapili, timu ya Polisi Tanzania inaenda kuanza mchezo wake wa kwanza na Mbuni FC. Sisi kama wadau wa michezo inabidi tujitokeze kuisupport timu yetu ambayo iko inatokea mtaani kwetu ili iweze kupanda kushiriki ligi kuu. Polisi Tanzania inapocheza sasa hivi huku ligi ya Championship sio sehemu yake. Tushazoea Polisi Tanzania inacheza ligi kuu ya Premier League Tanzania. Kwa hiyo sisi kama wadau wa michezo inabidi tuisupport, kuja kuishangilia ili iweze kupanda daraja kwa ligi kuu ya Tanzania. Na pia katika swala lingine la uongozi wa Polisi Tanzania inabidi waimarishe vitu kama viwanja, maana ukiangalia kiwanja ambaye anaochezea kesho kutwa bado hakipo vizuri sana, nataka nyasi zipunguzwe ili mpira uweze kuchezeka vizuri. Kwa hiyo ndio.
Na kwa majina anaitwa Gwiji, dereva bajaji wa KCMC, ni mdau na mpenzi wa michezo. Polisi Tanzania ni timu yetu hapa Kilimanjaro na tulikuwa tunafuatilia. Sema sasa kutokana na changamoto walizokuwa wamepata wakashuka daraja, lakini sasa hivi wameanza upya. Kitu ambacho sisi tunaomba tuwashauri ni kwamba kwanza tupate kocha mzuri ambaye atawatrain vizuri wachezaji ili watufikishe malengo ya kwenda kushiriki ligi kuu. Cha pili ambacho nilikuwa naona mimi kitawasaidia ni wachezaji wenyewe. Tusajili wachezaji wazuri, yani wachezaji bora ambao wanaweza wakafanya na sisi Kilimanjaro tukawa tunapata burudani kama mikoa mingine.
Polisi Tanzania inahitaji sapoti ya wadau wote wa soka, kwani klabu hiyo iliwavutia wengi kwa soka lake safi pindi ilipokuwa katika Ligi Kuu Tanzania Bara misimu kadhaa iliyopita. Wewe mdau wa soka unaombwa kujitokeza kwa wingi ili kuifanya timu hiyo ifikie malengo yake.